Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko Zanzibar. Nadhani unafahamu kabisa kwamba siku moja au mbili hivi zilizopita tulikuletea update ambayo ilikuwa inahusiana na ile video ya yule askari ambaye alionekana akiwa anafanya mapenzi ya jinsia moja. Kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi, kimewashangaza na kimewashtua watu wengi sana. Imekuwa ni fedhea kweli kweli, na kwa mujibu wa habari ambazo zimetufikia ni kwamba askari huyo tayari ameshavuliwa kazi, yani amefukuzwa kazi tayari kutokana na hizo fedhea ambazo zimetokea. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna habari ambayo pia imetufikia ni kwamba kijana huyo ambaye ameonekana katika zile video ni kwamba ana familia na mke na watoto, na leo watu wameanza kufunguka kuhusiana, kuna baadhi ya watu wake wa karibu wameanza kufunguka kuhusiana na hilo, ikiwemo moja jirani wa kijana huyo amezungumza na kuna voice note za jirani ambaye zimevuja huko mitandaoni, nataka leo utazisikiliza. Lakini pia vile vile kuna voice note za babake mzazi pia ameelezea jinsi alivyozipokea hizo habari za kijana wake ambaye ameonekana au amesikika huko akiwa au video zake zimesambaa huko mitandaoni. So kwa sasa hivi hapa nataka kwanza nikuelezee maamuzi ya jeshi la polisi kwa upande wa Zanzibar, lakini pia vile vile nikusikilizishe pia na voice note ambayo imesambaa mitandaoni ambapo jirani wa kijana huyo ambaye inasemekana kwamba alikuwa na mke na mtoto mmoja wa kike, lakini ndo hivyo tena, kuna video ambazo zimesambaa mitandaoni zikimuonyesha huyu jamaa akiwa anafanya mapenzi ya jinsia moja kwa sababu yeye ni mwanaume. Sasa alikuwa anashiriki na mwanaume mwenzie, kitu ambacho kiukweli ni cha aibu, na kwa mienendo ya taifa la Tanzania ni kwamba ni kitu ambacho hakiruhusiwi kabisa, ni kitu ambacho kimepigwa marufuku na kuna adhabu na sheria inashughuliki, kuna sheria ipo kwa ajili ya kuzuia mambo kama hayo. So moja kwa moja bila kupotezea muda, lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe katika channel yetu ya Trend TV ili usiwe unapitwa na update zote za moto ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Naam, sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna mchongo hapa ambapo wenyewe jeshi la polisi huko Zanzibar wameeleza kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Kwanza kabisa wamesema kwamba tumeiona video na tunafanya uchunguzi na vipimo tujue kama ni kweli. Unaona hapa hakuna mambo ya kukurupuka, ni kwamba jeshi limetuliza akili. Kwanza kabisa wameona video, wanataka wafanye kwanza uchunguzi ili wagundue kama ni kweli au la. Ingawa tumeona video kwenye mitandao ya kijamii, hatuwezi kusema moja kwa moja kama ni kweli au sio kweli. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuhusiana na askari huyo kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ikiwemo kufanyiwa vipimo, kujiridhisha kama amefanya kitendo hicho. Ikithibitika atafukuzwa kazi na kufikishwa mahakamani. Amesikika akizungumza hayo Hamad Hamis, huyu ni kamishna wa polisi huko Zanzibar. Lakini pia vile vile habari hiyo imesambaa tena katika page nyingine, wamesema kwamba wameandika hivyo the same thing. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mtu kiukweli amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana vipi, huyu hapa anaitwa Jinsi Mtumba Point amesema kwamba vipimo vya nini? Mtu kila kitu video mmeziona. Okay, kwa mtu hapa amesema kwamba bwana ndugu yangu usije ukajikuta umeedit video ya Soulja Boy. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli ushahidi upi tena jamani, kitu kinaonekana kabisa, nyinyi leo hii mnataka kufanya uchunguzi gani? Kuna mtu mwingine anasema bwana kupima nini? Hapo mngetufafanulia ni kitu gani mnataka kukipima. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana hata mimi pia siwezi kuililia vile. Huyu ni mdada amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Tracy Chauza anasema kwamba bwana kiukweli wanataka mpaka waone mimba ndio waamini, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana kwa hiyo mmeangalia ile video na nyie, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli kama huyu jamaa itakiwa achukuliwe hatua za kisheria mara moja. Kwa mtu mwingine anasema bwana wanahisi kwamba ameedit au ni nini, uchunguzi wa nini hapo? Sasa uchunguzi wa nini kwenye video wakati yenyewe kabisa kila kitu kilikuwa kinaonekana? So hicho ndo kitu ambacho watu wanauliza kwenye hii issue ya uchunguzi, ni uchunguzi gani ambao wanataka kuufanya kuhusiana na hiyo. So kitu ambacho labda watu walikuwa wafahamu ni kwamba Kuna protocol, umeona eh? Yaani kuna utaratibu lazima ufuate. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho hapa jeshi la polisi huko Zanzibar kwa kupitia kamishna walikuwa wanaelezea ni kwamba lazima wafuate utaratibu wa kufanya uchunguzi kwanza. Hivi vitu bwana haviendagi tu kurupukurupu, lazima uchunguzi ufanyike. Kila kitu kitapokuwa kikishakamilishwa, basi hatua za kisheria zinachukuliwa haraka mno, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho kimeonekana, kwa sababu kwa hili jambo jinsi lilivyokuwa la moto, nadhani litaenda haraka haraka ili watu waweze kufahamu pia kwamba nini hasa ambacho kimetokea na nini ambacho kinaendelea. So hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda, lakini pia vile vile ni kwamba nilikuambia kwamba kuna sauti ya jirani ambaye naye pia ametoa ushuhuda kuhusiana na hicho kitu ambaye huyu ni jirani ambaye anafahamiana kabisa na mke wa huyu askari ambaye amevujisha hizo video. Chanzo cha kuvujisha ni yeye mwenyewe au ni nani bado haijawekwa wazi, lakini yeye mwenyewe pia hatujaona picha au video kwamba amekamatwa na jeshi la polisi au chochote kile ambacho kimeendelea, lakini majirani wamefunguka ya kwao ambao wamekuwa wakiyafahamu. Wanamfahamu mke wa huyu jamaa, wanamfahamu pia yeye mwenyewe pamoja na familia yake kwa ujumla, nazungumzia mpaka watoto. Sasa ameelezea hapa mmoja kati ya jirani kuhusiana na mkasa huu jinsi ulivyokuwa umekwenda. Nataka msikilize kidogo.
Ulilisikia?
Mkewe mpaka sasa hivi klipu hajaziona, anasikia tu, yupo kawaida. Maana ndo nimetoka kwake sasa hivi, nipo nimeenda kujifanya kumzungumzisha zungumzisha, kumchumachuma, labda kasikia hizi habari. Hajasikia kakangu we chochote mkewe, na bora hata asizione, hajui chochote kinachoendelea. Kashakuja kubebwa na defender, kashapelekwa Madema, zimechukuliwa shanga zake mkewe, wamesachisachi ndani fomu.
Naona ya huyo ni moja kati ya majirani wameelezea kuhusiana na hilo tukio au huo mkasa jinsi ulivyokuwa. So in short ni kwamba mambo bwana yamekuwa ni moto kweli kweli, na naweza kusema kwamba kidogo hii kesi itakuja kubamba, yani itakuja kuwa topic of the town kutokana na hii jinsi watu wanavyoifuatilia kwa karibu sana, kutokana na hizo video zilivyovuja tu, ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo yamekuja juu kweli kweli. So ni kwamba ni jambo ambalo kiukweli watu wengi sana sasa hivi wanasikilizia waweze kufahamu nini hasa kinatokea huko mbeleni kuhusiana na hii issue kwa ujumla. Bwana hapo. So huyo ni alikuwa ni jirani, mtu ambaye ni wa karibu kabisa wa familia, anafahamiana na wahanga pamoja na huyu jamaa kwa ujumla, anafahamiana mpaka na mke wake. Hapa hata hapo alivyo wakati anaelezea, alikuwa anaeleza kabisa kwamba ametoka nyumbani kwa mke wa huyu jamaa, na inavyosemekana ni kwamba mke wake alikuwa hana habari, lakini mpaka sasa hivi of course ni muda kidogo umepita tayari, nadhani atakuwa ameshaelewa nini kimetokea huko mitandaoni kuhusiana na mume wake. Yeah. So maoni ya watu kiukweli ni watu wengi sana kweli wamesikitishwa na wameshangazwa na hili swala, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, na watu pia wameanzisha mijadala kwamba nini kifanyike, na wewe pia bwana ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Maoni yako tutakuwa tukisoma na pia tutakuwa tukiwa tuna replay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.